Mosolo mpe bozwi nyonso Satana azwi yango.
Sikilizeni, huwezi kuzipata pesa hivi hivi, au labda ukubali kuingia maagano na shetani.
Yoka, okoki kozwa mbongo boye te. Ekoki ondima kokota boyokani na Satana.
Huwezi kuzichukua pesa kirahisi.
Okoki kozwa mbongo na pete te.
Sikilizeni, kila mtu hapa amekuja hapa ana mahitaji ya kimwili, kwa sababu uko duniani unataka kula chakula, unataka kuvaa, unataka nyumba nzuri, unataka gari nzuri, pamoja na kiroho chako.
Yoka, moto nyonso aye awa aza na bosenga na nzoto, po ete kotala mokili oza na mposa ya kolia biloko, ekoki kolata, ekoki ozala ndako malamu, ozala motuka malamu, elongo moko na molimo na yo.
Haya ni mahitaji ya muhimu.
Yango ezali bosenga na litomba.
Sasa utapataje wakati shetani amekamata?
Sikoyo okozwa ndenge nini? Me Satana akangi yango.
Nahitaji nguvu.
Ekoki kaka nguya.
Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7 utaona jaribio la pili la Yesu Kristo.
Soki otangi Luc chapitre 4 verset 5 kino 7, okomona komekama na mibale na Yesu Kristo.
Jaribio la kwanza ni chakula.
Ya liboso ezalaki biloko.
Unakumbuka kwenye bustani ya Edeni mwanadamu alipojaribiwa kwa chakula.
Kanisa na bilanga na Edene, moto amekamaki na biloko.
Unakumbuka hata Esau alipoteza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula.
Okanisa te Esau abungisaki bokulutu na ye mpona ya biloko.
Chakula ndicho kinachotumia shetani kuangusha watu na kuwavuta kwake.
Biloko Satana asalelaka yango kokweyisa bato mpe kobenda bato.
Chakula.
Biloko ya mibale,
La pili, utaona pale hata kwenye majaribio ya Yesu.
okomona wana komekama na Yesu,
Jaribio la kwanza la shetani kwa Yesu, ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 14 utaona Yesu anajaribiwa kwa chakula.
komekama na liboso na Satana mpo na Yesu. Soki otangi Luc chapitre 4 verset 1 kino 4, Yesu amekamaki na biloko.
Shetani anajua kwamba unahitaji kula vizuri, unahitaji kuvaa vizuri.
Satana ayebi ete oza na mposa olia malamu, oza na mposa olata malamu, oyo akomeka bosenga na yo mikolo nyonso.
Kwa hiyo atakachojaribu mahitaji yako ya kila siku. Sasa ili ushinde ni lazima nguvu.
Siko mpo olonga ekoki nguya.
Jaribio la pili, ukisoma mstari wa 5 hadi wa 7,
Komekama na mibale, soki otangi verset 6 7, misolo, mbongo, yango ezomeka bato mingi.
mali, pesa, na ndio linalowajaribu wengi. Na unaona Yesu alipojaribiwa, alionyeshwa, alipandishwa juu ya kilele cha ghorofa
Omoni Yesu amekamaki, amatisamaki na ngomba likolo
juu pale Yerusalemu, akaonyeshwa miliki zote za ulimwengu.
wana na Yerusalem, alakisami bozwi nyonso ya mokili, alobi akomatisa ye likolo.
Anasema akampandisha juu, akamwonyesha kwamba alitokea na mapepo.
Eza te abimelaki na maseke, akotaki kati na boyebi.
Shetani aliingia kwenye fahamu. Unajua shetani anaingia kwenye akili, anasema na wewe, anakuambia unaona hivi, ili uwe tajiri ukubali uniabudu, mimi nitakupa.
Satana akotaka kati na mayele, alobi na yo, alobi omoni biloko oyo, po ete ozala mozwi, ondima okumamela ngai, ngai nakopesa yo.
Mpe tu mtoto wako, toa kafara mtoto wako, chukua dawa hii, biashara zako ziende.
Pesa kaka mwana na yo, kaba mwana na yo, zwa kisi oyo, mombongo nde kokende.
Ndivyo ilivyo.
Boye nde ezali.
Sasa alipomwonyesha, shetani akawa anasema na Yesu kupitia fahamu zake, anamwambia unaona mali zote na magari yote ya wakati huo, hivi vitu vyote
Ntango alakisaki ye, Satana azoloba na Yesu kolekela boyebi mayele na ye, alobi omoni misolo nyonso, mituka nyonso oyo, biloko nyonso oyo eza na maboko na ngai,
viko mikononi mwangu, nami humpa yote nitakayo.
oyo nakopesa nyonso nalingi.
Anaposema viko mikononi mwangu, baada ya anguko vitu vyote vimekamatwa na shetani.
Ntango alobi eza na maboko na ngai, nsima na kokwea biloko nyonso ezwami na Satana.
Huwezi kupata kirahisi pesa,
Okoki kozwa pete te mbongo, okolonga te.
huwezi. Anasema viko mikononi mwangu, nami humpa yote kama nitakavyo.
Alobi nyonso eza na maboko na ye, nakopesaka nyonso nalingi.
Na ni kweli.
Mpe eza ya ekangami.
Na ndio maana tunaona sasa hivi wanaotaka pesa na utajiri lazima wajiunge na vikundi vya siri.
Nde yango tomoni sikoyo ekoki olingi mbongo mpe bozwi, ekoki okangama na bato na secret,
Sikiliza, lazima wajiingize kwenye vikundi vya siri vya waabudu shetani.
ekoki okota kati ya makambo na secret bagumbameli Satana.
Ndio maana vikundi vya waabudu shetani viko
Nde yango bato na gumbamela Satana ezali
vinawapa watu mikataba ya utajiri.
kati na bato na bozwi.
Sikilizeni watu wa Mungu, huwezi kuikamata dunia hii bila nguvu ya Mungu.
Yoka bato na Nzambe, okoki kosimba mokili oyo te kozanga nguya na Nzambe.
Huwezi kumiliki uchumi bila nguvu ya Mungu.
Okolonga kosimba ekonomi te kozanga nguya na Nzambe.
Sasa Yesu akasema hivi katika Mathayo 12:28-29,
Sikoyo Yesu alobi boye kati na Matthieu 12 24 28 26,
anasema mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshawajilia.
alobi ngai nakobimisa mipepe na bokonzi na Nzambe, bokonzi na Nzambe esi etikangeli.
Ama awezaje kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomfunga mwenye nguvu? Ndipo atakapoteka vitu vyake.
Alobi moto te akoki kokota kati na ndako soki oza moto na nguya te, moto na nguya akangi biloko na yo.
Ukisoma hiyo sura ya 12 yote utaona Yesu alikuwa anasema anatoa pepo kwa mkuu wa mapepo, yaani mkuu wa mashetani.
Soki otangi oyo verset 12 nyonso, alobaki ete Yesu alobi nabimisi mipepe mpo na mokonzi na mipepe.
Sasa Yesu anafafanua kwamba kilichokuwa kinatoa mapepo ni nini?
Sikoyo Yesu azali kolobela oyo oyo ebimisaka mipepe ezali nini?
Sio nguvu za shetani, ni nguvu za Mungu.
Eza nguya na Satana te, ezali nguya na Nzambe.
Anasema huwezi kuteka vitu kwa mtu mwenye nguvu
Alobi okoki kozwa biloko mpo na moto na makasi te,
mpaka umfunge mwenye nguvu ndipo utakapoteka vitu.
kino okanga nano moto wana obotola biloko aza na yango.
Sasa dunia hii, watu wa Mungu, ni nyumba.
Sikoyo mokili oyo bato na Nzambe
Nimelala, sina baskeli wala pikipiki.
Mokolo moko nalali, nazalaki na motuka te tokinga te.
Mungu ananionyesha kwenye maono, ananiambia hiyo ni gari yako,
Nzambe alakisi ngai na ndoto, alobi: tala motuka no yango oyo, napesi yo motuka oyo mpo na ntina na bosali.
nakupatia hiyo gari kwa ajili ya ushuhuda. Unajua tunapewa vitu sio kwa majigambo, ni kwa ajili ya kuwavuta watu.
Toyebi tozwaka biloko, eza mpona komikumisa te, eza mpona kobenda bato.
Tunapewa mali, tunapewa tajiri kwa ajili ya ushuhuda, ili watu wengine waamini kwamba Mungu anaweza kubariki hata pasipo kwenda kwa wachawi na waganga.
Tozwi misolo, tozwi bozwi mpo na ntina na litatoli ete bato mosusu bandima ete Nzambe akoki kopambola ata soki oke mpona bandoki te.
Kilichotokea, nikasema asante Yesu.
Oyo ebimelaki, nalobi matondi Yesu.
Akaniambia nenda kaseme kanisani kwako.
Alobi kende koloba na lingomba na yo.
Kuna makundi mawili, kuna wengine watakucheka, wengine watashangaa.
Eza na biteni mibale: bamosusu bakoseka yo, bamosusu bakokamwa.
Unajua kuna watu hawaamini.
Oyebi eza na bato awa, yoka, kozala mokongo na bango te.
Sikiliza, sio miongoni mwao. Sikiliza, Yesu ni mtenda miujiza, hata sasa ni mtenda miujiza.
Yoka, Yesu aza mosali na bikamwa, ata sikoyo asalaka bikamwa.
Ndio maana Elisha aliomba nguvu, hakuomba kitu kwa Eliya.
Nde yango Elisha asengaki nguya, asengaki eloko mpa Eliya te.
Aliona miujiza mingi, akasema zile nguvu za Eliya ndio nazitaka mimi.
Amonaki bikamwa mingi, alobi: oyo nguya na Eliya nde nalingi ngai mpe.
Sikilizeni watu wa Mungu, unaweza ukawa umehangaika kuomba msaada kwa mjomba wako na shangazi yako, nisaidie mtaji.
Yoka bato na Nzambe, okoki kozala ozongaika kosenga lisungi mpo na tata mwasi to noko: sunga ngai, naza mosengi.
Umeenda kwa mtu fulani, nisaidie pesa, hajakusaidia.
Oke mpo na moto songolo, sunga nga mpongo, akosunga yo te.
Lakini yuko mwanaume mmoja, huyo ukimwomba yeye mchana wa leo, nataka uombe nguvu, badilisha maombi yako.
Kasi eza na mobali moko oyo soki osengi ye na moi na lelo, nalingi osenga nguya, change mabondeli na yo.
Sikilizeni watu wa Mungu, nguvu ya Mungu itakupa kibali hata kama hawakupendi.
Yoka bato na Nzambe, nguya na Nzambe ekopesa yo kondimama ata bato balingi yo te.
Hata mabinti mliochelewa kuolewa, nisikilizeni.
Yoka, bato nyonso baza na mposa baseka kobala,
Unaweza ukajikirimu ukajipendezesha, lakini bila nguvu ya Mungu mwanaume atakupita tu.
okoki komibongisa, omisa ndenge nini oza na nguya na Nzambe te, mobali akoleka yo kaka.
Ukiwa na nguvu ya Mungu unakuwa na mvuto.
Soki oza na nguya na Nzambe, amen, okobanda kobenda.
Ukiwa na nguvu ya Mungu unakuwa na mvuto.
Soki oza na nguya na Nzambe, okobanda kobenda.
Wanaume wenyewe kuja kukuoa watakuja, hata bila kujipanga, hata bila kujiremba.
Mibali bango moko bakobanda koya koluka yo, ata yo mibongisa te, ata yo omibongisa te, Nzambe akobenda, akopesa mobali na yo.
Mungu atavuta, ataleta mume wako. Sikilizeni mabinti, ombeni nguvu ya Mungu.
Yoka babilenge basi, osenga nguya na Nzambe.
Nimeshuhudia mabinti wengi waliokuwa wamedharauliwa, walipoomba nguvu ya Mungu, unashangaa vijana kanisani wanagombania binti, nataka kuoa huyu, nataka kuoa huyu.
Natatolaka bilenge basi mingi oyo bazalaki basi bamemami, ntango basengi nguya na Nzambe, okamwi moto koya na eglise, bazowela mwasi: nalingi nabala nde oyo, ngai nde nalingi nazwa ye.
Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu.
Nguya na Nzambe wana, nguya na Nzambe. Amen.
Nikasema Mungu nivike nguvu.
Nalobi: Nzambe, tondisanga nguya.
Aliponiambia niende kanisani siku ya Ijumaa,
Ntango alobi nakende na eglise mokolo na dimanche, natatolaki.
nikashuhudia. Akaniambia nenda kaseme kwenye kanisa lako la leo.
Alobi kende koloba na eglise na yo.
Sikumbuka, hiyo ni miaka karibu 32 iliyopita.
Eleki ata mbula ba 32 eseleka.
Niliposhuhudia, tumeabudu, ilikuwa ni siku ya maombi.
Ntango natatolaki, togumbameli, ezalaki mokolo mabondeli.
Nikamwambia jamani, Bwana ameniambia
Nalobi: bandeko, Nzambe ayebisi ngai
Yesu anaenda kunipa gari.
Yesu akoki kopesa ngai motuka.
Walicheka.
Basekaki ngai.
Unajua kuna watu wasioamini, hata yamkini wapo, lakini sio miongoni mwao.
Oyebi eza bato bandimela te, ate bamosusu bazali awa, kasi kozala mikongo na bango te.
Mungu anaweza kutenda jambo jipya hata kwako mchana wa leo.
Nzambe aza na makoki ya kopesa eloko na sika ate mpo na moi na lelo.
Kama anaweza nguvu. Nisikilize, Mungu anaweza kutenda jambo jipya.
Yokela ngai, Nzambe akoki kosala likambo na sika.
Wewe fungua moyo wako, mwachie, achia, ruhusu nguvu.
Yo fungola nde motema na yo, tikela ye, tikela yo, pesa nguya.
Walicheka.
Basekaki.
Baada ya wiki mbili, saa 2 usiku nakuja kufuatwa na mfanyakazi wa yule mama mshirika wangu wa miezi 3.
Nsima na 2 semaines, na ngonga ya 2 na butu, naye kolandama na moto na mosala na oyo mama oyo asala epai na ngai sanza 2, sanza 3.
Akaniambia unaitwa, unaitwa na baba.
Alobi: babengi yo, babengi yo mpe epai na papa.
Yule mwanaume alikuwa hajaokoka.